Mtu mzima Roma kupitia mtandao wake wa X, kule X ambao zamani ilikuwa inaitwa Twitter, kupitia ule mtandao bwana amewashauri wachekeshaji wa kibongobongo wa Kitanzania kuwa wanafanya aina yao ya uchekeshaji kwa namna ya tofauti zaidi, kwa sababu pale alimention Kenya, alimention Uganda, kuna namna yao fulani ya uchekeshaji ambayo huwa wanaifanya ya politics, kwa maana ya kisiasa, masuala ya kisiasa in a way ambayo mtu utacheka lakini pia hautamkwaza mwanasiasa. Tunafahamu kwamba Roma ni mwanaharakati, unajua anapambania zile harakati, unajua haki za kibinadamu, yani kuna vitu fulani hivi ambavyo Roma yeye mwenyewe anavipambania. Kwa hivyo amependezwa ama amevutiwa na aina ya uchekeshaji ambayo Kenya na Uganda wanaifanya, ni politics lakini in a way ya joke, haitamkwaza mwanasiasa yoyote, yani kwa maana ya kwamba hamna zile personal issues, lakini pia haimkwazi mtu ambaye anakutazama, ataendelea kucheka. Kwa hiyo ametamani pia kibongobongo angekuwa wanafanya hivyo, na aliandika hivi kupitia huo mtandao wake wa X, alisema kwamba Salvado akaweka bendera ya Uganda, akasema jokes zake on stage anaandika sana content za politics na issue za na government yao, the same as Omondi, akaweka pale bendera ya Kenya. Of course unafahamu Omondi ni kutokea pande za hapo 254. Anasema I wish Maskani atokee stand up comedy, awe anapita na zile content za politics, lakini aziandike in a smart way, lakini katika namna ambayo haitamkwaza watawala, ili awe safe na tasnia iwe salama pia. Atasaidia kiaina ku create awareness kwa taifa, lakini pia ataongeza testi tofauti kwenye kiwanda, na pia ata pull up audience nyingine pengine ambayo haikuwa inazingatia game yao awali. Kwa hiyo huo ni ushauri kutoka kwa bwana kwa Roma Zimbabwe. Sasa comedians wetu wa kibongobongo vipi? Huo ujasiri wako nao? Tuambie vipi huo ujasiri mko nao mwanangu?
Ni sahihi kwa sababu kwenye maisha comedian inatakiwa pia waguse kwenye kila engo, manake si chochote iwe kinaumiza, kina yani kama msiba mtu anaweza akatumia kuchekesha, iwe sijui siasa, sijui mambo ya elimu nini, kila kitu. Ni wazo tu chanya la kwamba pia tuangalie mawazo ya comedians au ufuatiliaji wao pia kwenye upande wa siasa ambao ndo mwongozo mzima wa nchi. Mimi pia nimetoka kuongea pia si na kuna media pia wamenipigia muda sio mrefu. Nilikuwa nasema kwamba ni sahihi, lakini pia sio kwamba hatufanyi labda hatujawaza na nini. Ni moja tu ya kitu kwamba tumepata kukumbushwa kwamba bwana kuna engo hii pia mnaweza mkazungumzia na yenyewe ikawa ni positive pia. Kwa cha muhimu tu ni kuhakikisha pia huvuki mipaka kwenye kuizungumzia hiyo au kuchekesha kupitia siasa. Kwa nadhani muda wowote tunaweza tukaanza kushuti content ambazo zina, ndio maana nikatolea mfano pia Leonardo jana, nimeona content yake moja anazungumzia mambo ya vyama vya siasa na amechekesha. Kwa tunaangalia tu namna gani pia unaweza ukachekesha lakini usivuke mipaka ukaikosea pia hiyo siasa yenyewe.
Okay. Unadhani kwamba kibongobongo haikuwa rahisi watu kuanza kufanya hivyo kutokana na ile mentality ambayo watu wako nayo, like ukizungumzia siasa maana yake umeitukana serikali?
Ukizungumzia siasa kuitukana serikali ni vigumu. Labda ukiitukana siasa ndio utakuwa umeitukana, au ukiitukana serikali utakuwa umeitukana. Kuna namna unaweza ukafanya na usioneshe kutukana. Ni kama tu content hizi za kawaida. Kuna mtu unaweza ukafanya ukatukana, na mtu unaweza ukafanya ikaangaliwa na watu wa umri wowote ule. Kwa hiyo pia hata hizo tutakazotengeneza za siasa, basi unahakikisha kwamba chama chochote kimeangalia na chama chochote labda kimekuwa kimewakilishwa kwenye upande mzuri, kwenye upande mbaya. Cha muhimu tu ndio hicho hicho nasema mipaka ile, usivuke mpaka ukatukana.
Okay. Speaking of siasa, Dullah, Tunaona kwamba wasanii na hasa wachekeshaji siku hizi wamekuwa wakionekana kujichanganya kwenye masuala ya siasa zaidi, na nikizungumza kwenye siasa namaanisha kwenye upande wa chama ambacho ni tawala. Vipi ikitokea labda wewe upande wa pili wakakuhitaji, bwana TX, sisi tunakutaka huku kwenye upande wa siasa pia uje utuhamasishie vijana wa upande huu, uko tayari?
Cha muhimu tu nijue nahamasisha nini.
Okay.
Kwa niko tayari pia kufanya kwenye hiyo nini engo yoyote, na kama ulivyosema watu wanafanya au wanahusika kwenye mambo ambayo yanafanyika na serikali. Tunaona sio kwamba eti serikali inafanya mambo labda yasiyofaa alafu unatuona pia sisi, hapana. Tuna support tu vile vitu ambavyo pia hata kwa macho ya kawaida, uwe msanii, uwe binadamu wa kawaida, mwananchi wa kawaida, yani uwe mtu yeyote, mjasiriamali, unaweza ukaona. Kwa hiyo sio lazima tu uwe msanii ndo uweze kushuhudia.
Sawa Dulla, tukiachana na masuala ya siasa na mambo mengine, tunaona siku hizi wachekeshaji wengi wamejikita kwenye upande wa kutengeneza content kwa kupeleka kwenye social medias, kwa maana ya Instagram na social media zingine. Kuna ugumu gani kati ya kufanya stand up comedy na kutengeneza content for social media?
Ugumu wa kwanza ni huo unaonekana kwa sababu watu pia ni wachache. Yaani ukiangalia wanaofanya hizo content labda kwa upande huo mwingine ni wengi, lakini stand up comedian ni wachache.
Yaani ipi ni ngumu sasa hapo zaidi kuifanya?
Ni stand up kwa sababu mimi nafanya zote.
Content za Okay, stand up ni ngumu kuliko content za kawaida.
Kabisa.
Kwa nini ni ngumu?
Ugumu si ile inakuwa haina lies nini, hii nyingine unaweza ukaedit hizi content za kawaida, lakini ile pale si ni live performance. Kwa hata ukikosea hamna namna ya kurekebisha pia.
Okay. Basi sawa Dulla, mimi ni kuache. Asante sana kwa time yako, nikutakie maandalizi mema kuelekea ile tarehe ya kuelekea Oktoba, naweza nikasema hivyo.
Tarehe 5 mwezi wa 10 tunakutana pale Leaders.
Sawa, hilo limeisha.
Spotlight.